E bwana, stori kubwa sasa hivi ni ya Selemani Mwalimu Gomez kujiunga na Young Africans. Hii ukitembea katika vyanzo mbalimbali vinaandika vitu vingi, vinazungumza vitu vingi, digital platforms zote zimechafuka. Stori kubwa ni ya Selemani Mwalimu Gomez kutoka Wydad Casablanca na kwenda kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Huyu ni nyota ambaye ya msimu uliopita alikuwa kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwa mkopo akitoka Wydad Casablanca. Baadaye kukawa kuna sintofahamu hapo, ikabidi arudi tena Wydad kama klabu yake mama. Alivyorudi Wydad, kwenye kurejea sasa, Simba waliaminisha kabisa mashabiki zao, waliaminisha kabisa Watanzania, Afrika na dunia kwa ujumla kwamba huyu ni mchezaji wao, wameshamalizana na Wydad na anarudi kwenda kuitumikia Simba kwa kampeni inayokuja 26 27. Kwa hiyo wana Simba wa Tanzania wamekaa, hiyo kesi closed, imefungwa kwamba Selemani Mwalimu atakwenda kucheza kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi for the next campaign. Young Africans wanakwenda kutupa bonge moja la surprise, bonge moja la surprise wanakwenda kutogea, ikiwa imesalia siku moja tu kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Wananchi Young Africans wanamtambulisha kupitia mitandao yao ya kijamii kwamba Selemani Mwalimu Gomez ni mchezaji halali wa Young Africans akitokea Wydad Casablanca. Hii ni kitu ambacho kuna ile tunaita hijacking. Watu wame hijack deal, watu wameingilia kati hii deal, kwa sababu kwa kumnukuu Ahmed Ali ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba, meneja of course wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, maanake sauti yake ni sauti ya klabu, alithibitisha siku ya Simba Day kwamba mchezaji huyu yuko safarini, wao wameshamalizana naye, yuko safarini, anakuja Tanzania kujiunga na Simba. Hayo ndo maneno ya mwisho ambayo aliyatoa tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya 8/8, siku ya Simba Day, uwanja wa Uhuru pale hapa Dar es Salaam. Maneno yale yaliaminika kwamba Selemani Mwalimu kesi yake imekuwa closed, lakini cha ajabu anakwenda kutambulishwa ndani ya Young Africans. Sasa kitu gani kimetokea? Ni nini? Ilikuwa vipi? Selemani Mwalimu Gomez ni nyota ambaye alikuwa Simba. Of course, sitaki kutoa ile background, alitokea wapi, alitokea wapi, hapana. Twende moja kwa moja hapa kwenye target. Selemani Mwalimu Gomez ni nyota ambaye of course ni wa Wydad Casablanca, ndo klabu yake mama inayomiliki. Lakini kwa sababu ana contract ya muda mrefu ndani ya kikosi cha Wydad, nafasi yake ilikuwa ngumu. Tunafahamu level ya Wydad Casablanca, material ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo wakatafuta sehemu ya kumpeleka kwa mkopo. Yaani inafikia hatua Wydad wana wachezaji wengi, sawa, wengine wanawaweka kwamba huyu tunaweza tukamweka kwenye loan, huyu anaweza kwenda loan, huyu anaweza kwenda loan. Lakini kuna wengine wanawauza moja kwa moja kwamba anayetaka kufika bei huyu amuuze. Sasa wao Wydad wameona kuna potential kwa Selemani Mwalimu, wameona mshambuliaji huyu ana kitu. Sasa kama ana kitu, hawako tayari kumuuza kwa sasa, ila wako tayari kumtoa kwa mikopo. Mnyama Simba akaenda kunegotiate na Wydad, wakafanikiwa kumpata kwa mkopo wa mwaka mmoja. Baada ya kumpata, jitihada kubwa alifanya Fadlu Davids ya kumleta Selemani Mwalimu ndani ya Tanzania, kumrudisha tena. Kwa hiyo akachukuliwa akaingia ndani ya kikosi cha Simba. Steve Barker akaja akawa na yeye anaendelea kumtumia. Msimu uliopita ukawa umemalizika. Baada ya kumalizika, wachezaji wanarudi kwenye timu zao mama. Yaani wachezaji wakimaliza mikopo kikawaida wanarudi kwenye timu zao mama. Hiyo tumeona hata kwa upande wa Young Africans, Dennis Nkane amecheza kwa mkopo uko wapi TRA, akarudi, tulikuwa tunamuona kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida of course. Sasa endapo mkataba bado unaendelea, maana nikisema hivyo mkataba ukiwa unaendelea, kama mkataba uendelei inakuwa mwisho. Kwa hiyo amerudi Wydad, lakini kurudi kwake Wydad haikuwa kwenye mazingira mazuri, ilikuwa kwenye sintofahamu kidogo. Tunakumbuka saga ilivyokuwa kivipi. Simba kupitia mitandao ya kijamii walithibitisha kwamba Wydad, amini Selemani Mwalimu ni mchezaji wao, wanaendelea naye tena kwenye season inayofuata, yani bado ni mchezaji wao. Sasa sijui Ilikuwa vipi mpaka wakathibitisha kwamba Selemani Mwalimu ni mchezaji wao? Kwa sababu alionekana pia anaendelea kusaini contract, yani ataendelea kusalia ndani ya Simba. Wakati huo Wydad Casablanca ile taarifa kwa wameiona, wakaja kukanusha kuhusu hiyo taarifa kwamba hatutambui huo mkataba ambao Selemani Mwalimu ameongeza ndani ya Simba, huyo bado ni mchezaji wetu na tunamhitaji arudi. Maana yake nini? Kama Simba mnamhitaji Selemani Mwalimu, rudini tena katika meza ya Wydad mkubaliane, alafu wao wataangalia kama okay, wanamruhusu au amruhusu, wanamuuza au vipi, mrudi mezani. Sasa sitaki kuamini kama Simba hawakwenda katika meza, yani mpaka wanathibitisha kwamba ameongeza tena contract nyingine. Sitaki kuamini kama Simba hawakwenda kwa Wydad, hiyo siamini. Yani mchezaji mwaka mmoja, mwaka umeisha, mnamuongezea contract nyingine bila kuongea na timu yake mama. Siamini, mimi siamini. Naamini walienda kuongea na Wydad. Inawezekana kuna vitu hawakukubaliana, inawezekana kuna kitu hawajakubaliana. Lakini hata kama Simba hawakwenda kwa Wydad kwa maana ile ya mazoea ile kwamba okay, tutaendelea naye na msimu ujao, hebu tuendelee kumuongezea mkataba, tutaenda kumalizana na Wydad. Hapo inawezekana ikawa ndo changamoto kubwa ilikuwepo. Kuhusu dili ya Selemani, kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika kule Wydad walikuwa wanataka dola 120,000, yani tunakupa kwa mkopo mchezaji kwa dola 120,000. Ni utaratibu wa kawaida, mchezaji umnunui, na huo utaratibu upo sana hata Kongo wanao sana huo utaratibu, hizo timu za kaskazini wanao sana huo utaratibu, tofauti na hapa nyumbani. Hapa nyumbani mchezaji unapewa kwa mkopo bila kulipa kitu. Karabaka anaweza katoka Simba anaenda JKT Tanzania for free, labda mshahara atalipwa na JKT Tanzania, lakini kuna baadhi ya ligi, kuna baadhi ya club wenyewe kuna utaratibu tofauti. Kwa mfano TP Mazembe alikuwa na own Jean Baleke Otos, walimtoa kwenda kwa mkopo Simba, akamaliza spell ya mkopo wake, akawa amerudi, ikabidi arudi ndani ya Mazembe, lakini ingawaje hakurudi, wakamtoa tena kwa mkopo akampeleka Libya, akarudi, wakamtoa tena kwa mkopo akampeleka Young Africans. Kwa hiyo hizo zote ni Mazembe mchezaji wao, ingawaje wenyewe wana utata Mazembe. Waligombana na Jephte Kitambala kwa sababu alimtoa kwa mkopo kumpeleka Manyema, yani mchezaji wa Mazembe walimtoa kwa mkopo akampeleka Manyema, akaenda kucheza kule, alikuwa na miaka 5. Ule mwaka wake wa 4, no, mwaka wake wa 5 alienda kucheza kwa mkopo Manyema. Kwa hiyo mwenyewe aliamini kwamba kule amemaliza ule mkopo wake, inabidi aendelee na maisha yake mengine, kwa maana mwaka wake wa mwisho umeisha. Ndipo Mazembe akamwambia hapana, utaratibu wetu sisi ukitoka kwa mkopo mwaka mmoja, huo mwaka hatuhesabii. Kwa hiyo kama mchezaji na miaka 3, tumekutumia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili tukikutoa kwa mkopo, ukirudi tena haimaanishi umebakisha mwaka mmoja. Una miwili ndani ya klabu yetu. Huo mmoja uliotoka haukuwa hapa, ulikuwa sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna hizo kinds mbalimbali za mikopo. Najaribu kuwaonesha hiyo picha kubwa ya mikopo inavyokuwa. So Selemani alihitajika kurudi Wydad, na ndio maana kama itakuwa mmetrace vizuri, Simba ilionekana wanasafiri na Selemani kwenda CECAFA Rwanda. Waliondoka naye, lakini Selemani hakuonekana akicheza mchezo hata mmoja, lakini hata benchi hakukaa mchezo hata mmoja. Baada ya Wydad zile songo mbingo huku na huku huku na huku, Selemani Mwalimu ikabidi arudishwe. Zikaleak taarifa, watu wengi walikuwa wameandika hata hapa nyumbani kwamba Selemani Mwalimu ametoka tena. Ilikuwa kuelekea mechi dhidi ya Singida. Yaani yeye Selemani alikuwa kule kwenye mechi mbili tu, ile ya Mogadishu City na ile nyingine iliyofuata, lakini mechi dhidi ya Singida hakuwepo tena Rwanda, ilibidi asafiri na kurudi Tanzania afanye logistics za kuelekea Morocco kwenye klabu yake mama. Na kweli akarudi kwenye klabu yake mama, tukamuona hata wenyewe Wydad wakiwa wanamposti katika mitandao ya kijamii, katika peji zao kuwa ni mchezaji amerudi nyumbani akiwa ana train na Wydad. Kwa hiyo ametrain pale na Wydad kwa kipindi ambacho ametrain, Simba wakafanya logistics za kumalizana nao Wydad. Yaani sasa hivi wanakwenda vizuri kumalizana na Wydad. Sasa kwa mujibu wa vyanzo, Wydad walikuwa wanataka dola 120,000 ili kumwachia, tofauti na hela ya mwanzo. Hela ya mwanzo ilikuwa pungufu ya mkopo, lakini hela ya sasa hivi ni dola 120,000, zaidi ya milioni 300 hapo unazungumzia. Sasa kwenye kwenda kulipa hii hela, vyanzo vinaeleza kwamba ni kama walichelewa kwenda kudeposit hii hela ili mchezaji ajiunge na klabu yao kwa maana ya Simba.
Sasa kwa mujibu wa taarifa tena zinaeleza kwamba Young Africans walikuwa wanamfukuzia Selemani Mwalimu muda mrefu, walikuwa wanamhitaji muda sana. Sasa kwenye jitihada za kuhakikisha wanampata kule, imewekwa dola 120,000, alafu inaelezwa Simba wamechelewa kudeposit. Kwa hiyo walichokifanya wao ni kwenda kutoa dola 200,000, chanzo kinaeleza hivyo. Kwa hiyo baada ya kwenda kutoa dola 200,000 kule, Wydad wakaamua kufanya biashara na hawa, kwa sababu muda unaenda, wao wanataka kuclose vitabu vyao, wakaamua kufanya biashara na Young Africans. So wakafanya nayo biashara. Inaelezwa pia hata mshahara kwamba ni mkubwa zaidi ndani ya Young Africans, kwamba inaelezwa anakwenda kupokea milioni 15 kwa mwezi, yani ya Kitanzania. Lakini inaelezwa pia kwenye signing fee hapo zaidi ya dola milioni 100. Yes, kuna figa kabisa ambayo ipo Young Africans wameitoa kwa Selemani Mwalimu, ukiachana na ile ambayo imetolewa Wydad, mwenyewe ana signing fee kama Selemani Mwalimu. Kwa hiyo maslahi ya upande huu yameonekana kuwa makubwa. Hatuwezi kusema Simba hawakuweza kufikia hayo maslahi, hapana, kwa sababu walikuwa wanajiamini mchezaji anakwenda kumchukua. Sasa mtu anapotokea ku hijack, mara nyingi mtu ana hijack anaongeza ongeza namba ili amshawishi mchezaji, aishawishi timu yake. Kwa hiyo ndio maana unakuta hiyo hijacking deal ikafanikiwa kwa upande wa Young Africans kwa sababu waliongeza namba, waliongeza namba kwenye signing fee, waliongeza namba kwenye salary, waliongeza namba katika loan fee ya kwenda kumchukua kutoka Wydad Casablanca, and finally Young Africans wamemtambulisha. Finally Selemani Mwalimu Gomez is in green and yellow nation. Lakini Selemani mwenyewe ndani ya Young Africans, hiyo hayo ndio mazingira ambayo nimekupa, lakini ndani ya Young Africans maisha yatakuwa vipi? Selemani, watu wanaweza kwa wanaona Young Africans wana washambuliaji wengi sana pale juu, wengi. Inaelezwa Depo anaondoka kama sio ameshaondoka, lakini pale kuna Sheikh Toure ni striker, pale kuna Peter Shalulile ni striker, pale kuna Clement Mzize ni striker. Of course na yeye Clement anakaribia kurudi, kwa hiyo anytime ataanza kurudi kikosini, ni striker. Mwingine nani hapo nimemsahau? Hao ndo mastreka ambao unaona wa kuaminiwa zaidi, anakwenda kuongezeka na Gomez, maanake wana mastreka hawa wanne Young Africans katika eneo la kushambulia. Hapo Depu nimemtoa hapo, nimefanya Depu hayupo, mastreka wanne.